Hata lini utukufu wangu utafezeka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Tatu nasema, bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa, Bwana atasikia nimwitapo. Muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toweni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya neno letu ilikuwa kwamba, yani tendo yetu ilikuwa nasema kwamba tumtumainie Bwana wetu. Basi nadhani kila mmoja amesikia jinsi maandiko yanasema hapa ya kwamba tumtumainie Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiyo kimbilio na msaada wetu. Hakuna mtu mwingine unaweza tumainia ijapokuwa Mungu au Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ukimtegemea mwanadamu mwisho atakuya kukugeuka, lakini Mungu wetu ukimtegemea hakuna siku atakugeukia wala atakuacha, bali atazidi kukukamata na kushika mkono ili uzidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hilo libaki kwenu na kwangu. Amen.
Amen.
Ya tunaendelea na vipindi vyetu. Imefika muda mzuri wa kuburudika sasa, kwa sababu ndani ya manyumba unakuta tunakaa tunaangalia tu TV, hakuna kitu kingine. Basi tusimame, tusimame, tuchangamke huko, tufukuze nguvu za giza, tutoshe uvivu ndani yetu. Karibu Mzee Msoshi kwa kutuimbisha nyimbo mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunaenda kufungua kwenye namba 149. Amen.
Amen.
149. 149. Uzima nina moyoni daima.
Uzimani Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari.
Uzima,
Uzima nina moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari.
Nashiba, nashiba
Rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni,
Napata
nuruni kabisa, nuruni Yesu.
Nashiba,
Rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni,
Napata
nuruni kabisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, nakwambia neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa. Amena. Ya, yaani mbinguni tutakapofika itakuwa ni shangwe na vigelegele. Amena. Tuombe sana ili Mungu atusaidie tupate hiyo neema ya kufika mbinguni. Amena. Basi tumefika muda mzuri wa kushuhudia makubwa na maajabu ambayo Mungu amekwenda kutendea wiki au siku zilizopita. Karibu kwa watu watatu kwa ushuhuda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia Kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, ananilinda mimi na familia yangu, analinda kanisa mzima. Basi kwa kweli namrudishia sifa na utukufu. Amena. Japo majaribu dogo dogo hamkosaki, kwa maana tulichokoza vita ya shetani. Maana ukiamua kuokoka unachokoza vita na shetani. Amena. Basi namshukuru Mungu kwa kuwa sisi sote tuko wazima na tunapendeza kabisa mbele za Mungu, na Mungu atubariki sote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kama kuna mwingine anaweza akashukuru Mungu wake, basi bado nafasi iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kipindi hiki kipindi ambacho mwanadamu awaye yote anastahili kusimama ili kwamba atukuze, maana anatutendea mema tunayaona na yale tusiyoyaona.
Amen.
Na mimi ya Mungu na kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anitendea kila kuchao. Wimbo ni namba 276 wokovu. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafayo. Kwa mimi najua mapito ya Mungu kwa mimi yafayo. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida zangu? Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida yangu? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Unichagulie mwenyewe wanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama na
Kama Eliya
upesi kabisa
nitakavyoacha dunia.
Uchungu
Na shida za huko zitakwisha, milele nitashangilia.
Uchungu na shida za huko takwisha, milele nitashangilia.
Tutamsujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu wa kina mwenye
neema,
Tendo. E Mungu haki na mwenye katika shauri la tendo,
Halafu nangoja
kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
Mbinguni jamani, beti
Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni.
mbinguni. Je, wewe una urithi mbinguni? Unayo? Asante sana.
Amen. Barikiwe sana watu. Basi tunaendelea na ibada yetu. Basi tungekuwa wima ili tuchangamke tena kwa nyimbo mbili. Karibu. Mmoja tupatie nyimbo kabisa ya kuchangamka. Tuwe wima jamani, tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuwe wima, tuwe wima kanisa.
Jamani, hapa ni ibadani.
Yeah.
Hapa ni ibadani. Yale yote yanayokuhusu wewe, ina maana uachie nyumbani. Ni ngoma, wanapiga ngoma wanasogea huku jamani. Wanapiga ngoma wanakayamba